E bwana, naitwa Deogratias Shija. Unaweza kunifollow katika mtandao wa kijamii kama TikTok, Instagram na Facebook, Twitter kwa maana ya X kwa jina la Deogratias Shija. Na leo ninaye rafiki yangu, nimeamua kutoka Tanzania moja kwa moja mpaka nchini Kenya. Nina rafiki yangu, bwana, karibu sana.
Asante sana, shukrani sana.
Unajua kwa nchi kama Canada kukupata mtu kama wewe ukachukua muda wako na kuja kwenye podcast yangu ni jambo ambalo ni rare sana. Nashukuru sana kwa muda wako ambao umeuchukua.
Shukrani.
Sasa watu wanataka kujua jina lako kwanza, nchi unayotoka, maana sikutaka kuwaambia unatoka nchi gani. Yaani original, ile ambapo wewe umezaliwa.
Yeah, kwanza kabisa shukrani sana.
Okay.
Jina langu kamili, tunasema sisi si Waswahili kama nyinyi huko Tanzania, mnaongea Kiswahili sanifu sana.
Okay.
Na tunawaheshimu kwenye Kiswahili na tunafurahia mnapoongea Kiswahili.
Okay. Mm.
Sisi tunaona kama nyinyi ni walimu, sisi ni wanafunzi.
Okay.
Jina langu kamili ninaitwa James Okari.
James Okari.
Okari, lakini kwa mitandao naitwa African Sun.
African Sun.
Mitandao ya TikTok naitwa African Sun.
Okay.
Niko na marafiki wengi sana huko.
Okay.
Ni maarufu kwa jina tu, lakini si kwa hela.
Okay. Kwa jina sio kwa hela.
Sina hata hela bwana.
Huna hela.
Sina hela.
Kwa hiyo mnaweza mkamfollow kwenye mitandao ya kijamii kama African Sun.
African Sun. Yeah, TikTok.
Leo niko naye hapa kwenye podcast ya Shija TV. Unaweza kwenda live kwenye YouTube channel yangu kaandika Shija TV au Deogratias Shija na ukawa umenipata. Nataka nipige story mbili tatu na mshikaji wangu ambaye amejitambulisha kama James kutoka Kenya. Nazungumza Afrika ya Mashariki. Wote tunazungumza lugha moja tu ya Kiswahili. James, una muda gani Canada?
Yeah, mimi niko na muda wa samahani, nitaongea nita mix Kizungu na Kiingereza, lakini mostly Kiswahili kwa sababu ni mimi ni mwana East Africa.
No, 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 no. Be free. Yeah, mix. Yes, all right, yeah. Okay.
Si unajua Kizungu kinaongelewa Congo, Central, East, Rwanda na whatever.
Yeah. Yes.
Niko Canada miaka 13, 13 years.
13. So automatically wewe you are na citizen ya citizen nini, Canadian citizen, right?
Yes. Yeah, nilipata citizenship kwa hiari yangu, kwa sababu nilikuwa mimi nimekuja hapa, nilikuwa nataka kurudi nyumbani ni chape chape kazi miaka miwili mitatu, tamaa ya mwanaume Mwafrika tu.
Mm-hmm. Kwa hiari yako. Mm.
Kila mtu anaelewa ukija katika majuu, ili tunaita majuu kwetu, ukuje uchape kazi, urudi na hela, ufanye ukulima, uulize uongozi, ukuwe kiongozi, ukuwe Magufuli.
Majuu mtoni. Mm. Eh.
Kumbe ni ndoto. Pipe dreams, inaitwa pipe dreams.
Wakati unakuja Canada ulikuwa unasema labda nikipata hela kiasi fulani cha fedha nitarudi Kenya. Ni kiasi gani ambacho uko unakifikiria? Kwa mfano ungekipata, tunasema mimi nitarudi Kenya nikawe as a businessman au nikafanye ukulima na nini, au much fedha ambayo ulikuwa unatarajia kuipata?
I want to be honest.
Mhm.
Mimi Canada haikuwa nchi ya kwanza kuja.
Okay.
Nilitoka Kenya nikiwa after high school, nimeitwa university, labda maybe ningekuwa lawyer huko, wakili, eh?
Mhm. Okay. Mm. Okay, wakili, yeah.
Wakili huko nikasema no, wacha niende Ujerumani.
Mhm.
Hiyo that's another story for another day.
Oh, all right. No, that's good.
Yaliyonichonga hata huko Tanzania, sorry, inaitwa Germany.
Eh.
Nilikuwa na Tanzania rafiki wengi sana. Kwanza walikuwa watu wa karibu na wa Nigeria, lakini Tanzania unajua tulikuwa wana East Africa.
Okay. Eh. Eh.
Huyo wa hizo nchi zingine sitaki kuwataja sana, hata wangenipikia sometimes naona kama wameweka hizi juujuu.
Eh. Okay, yeah. Eh. Eh.
So nilikuwa ndoto yangu nije Ujerumani nifanye kazi nipate hela fulani nirudi.
Mhm. Mm. Mhm.
Umeniuliza hela ngapi?
Kiasi gani au much?
Lakini Kenya kutoka Ujerumani nirudi Kenya na laptop. Nakwambia ni kweli.
Yaani na ulikaa Ujerumani muda gani?
Miaka 5, miaka 5 au miaka 5, miaka 5, miaka 5, laptop nilichekelewa sana.
Miaka 5. Miaka 5. Miaka 5. Lakini ukarudi na laptop.
Musiende Ujerumani tafadhali.
Sasa nataka niulize kwamba Ujerumani ulikuwa usevu, ulikuwa una spend labda much money?
Ah, sisi tuliona tumefika.
Mliona kama amefika.
Una sefu ya nini?
Eh, eh.
Umefika mbinguni. Nyama ndio ile kuku, si yani kuku ndio tunakula Afrika, lakini si kila siku, eh.
Mm. Okay. Yes, yeah.
Umefuga kuku kiwala, kama umefuga kuku 10, hizo ni 10 days.
Mm. Eh.
Lakini Ujerumani ni tofauti na huku Canada.
Oh, yeah.
Unaweza kula daily, ukule vitu zako, ukule vile unataka.
Mhm. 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 Mm, okay.
Lakini nilipofika Ujerumani maisha ilikuwa tofauti.
Mhm.
Unakula vizuri kila siku na hela kidogo, rent kidogo, wifi, nini, mambo mazuri.
Mhm. Mm. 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 Mhm. Okay. Yeah.
Lakini kuna mambo tuliyoyakosa.
Yeah.
Utaniuliza hapo baadaye tulikosa nini, lakini umeuliza juu ya Canada.
Nitakuuliza, yeah, of course, yeah. Mm. Mm. Nimekuuliza kwanza hiyo Ujerumani ilikuwa mwaka gani?
That I landed in Germany mwaka wa 205.
Oh, 205.
205 C 7 8 9.
2005.
Yeah, 2005 nikatoka Ujerumani 2009 nikarudi Kenya.
Mm. Ndio 2010 na tisa. Okay. Ukarudi Kenya.
Alafu hata jirani akasema kudipotiwa kwa Kiswahili tunasema kwa nimerudishwa kwa lazima.
Umerudishwa. Ukarudi. Kwa hiyo urudi kwa hiari.
Na nilirudi kwa hiari tu.
Sio deportation.
Si deportation.
Thanks so much.
Ningerudi kwa deportation singekuwa hapa.
Yeah. Nisingekuwa hapa, yeah, kwa sababu ya
Lakini ilikuwa mimi nasema ilikuwa sawa.
okay, ilikuwa sawa.
Yeah, na ninafurahia.
Ukakaa 2009 baada ya kukaa Kenya ulikaa muda gani pale mpaka uka apply visa kuja Canada?
Mimi story yangu ni ndefu bwana.
Mm.
Mimi nilikuwa mzalendo wa Afrika.
Okay.
Sikufichi walai.
Mm-hmm.
Acha niseme walai ni Kiislamu, eh. But tunatumia general term huko Kenya, Tanzania, unajua wenye wanajua walai.
Kiislamu. Yeah. Wala, yeah.
Ehe. Mimi nilikuwa mzalendo, ilikuwa niende majuu nitafute hela kama maybe 5 million Kenya shillings, 50,000 euro 55.
Mhm. 5 million Kenya shillings. Hiyo tunazungumzia, yeah, okay.
So nirudi nifanye ukulima niishi, kwa sababu katika utoto wangu mimi naelewa Afrika kuna hela, na si hela tu, kuna maisha.
Mhm. Mm. Mhm.
Unaweza ishi nyumba ya nyasi, lakini bora uombi mtu, uko sawa.
Ndio. Mhm. Yeah.
Hata nikamwelezea rafiki yangu siku nyingi sana mambo haya na amenielewa.
Eh. Eh. Mm.
So nilikuwa niende nipate hela nirudi, lakini nikarudi tu na laptop.
Mm. Mhm. Mhm.
Halafu majirani wakasema amedipotiwa nini, msiwe kama mwana mtoto wa nani huyo wa fulani alienda akafeli.
Wa fulani alienda akafeli.
Sasa je, mnataka sasa nikatia watu motisha kulima karoti, na viazi, wakalima viazi sana, nikachekelewa, nikakaa Kenya mwaka mzima.
Eh. Okay. Okay. Mhm. Mm. Okay.
Na kuambia historia yangu ni ndefu kwa sababu wakati nilikuwa nataka kuja nchi ya Canada, nilienda ubalozi huko wa Berlin.
Mm. Ehe. Mhm.
Niliyempata interviewer ule mwenye anakuuliza mbona unaenda kwetu huko.
Eh, hivi na mhm.
Ubalozi wa huko pale Berlin inaitwa Berliner Strasse.
Yeah, okay.
Berliner Strasse ni street.
Mhm.
Strasse ni street.
Ni Nairobi hiyo?
No, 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 huko Ujerumani. Ni street moja hivi, huyu ni balozi wa Marekani, huyu balozi wa Canada.
Ujerumani, okay. Okay. Mhm. Wa Canada, okay.
Ule jamaa usiwe haya mambo nataka kuambia watu.
Mm. Okay.
Ukiwa unataka kwenda ubalozi wote wa majuu kama Amerika na nini, usiwe kimbelembele kwenda wa kwanza.
Mm. Mhm.
Hapo huwezi mpata huyo, utampata yule jamaa aidha mwanamke ama mwanaume.
Okay. Mwanaume, okay.
Utapata kuna stress zake.
Mhm.
Ukiwa wa kwanza anaweza kuletea hiyo shida yake katika maisha yako.
Eh, katika maisha yako, okay.
Nimevalia vizuri suti yangu, nilikuwa tunasema kunyonga tai.
Umepiga na tai.
Sijui mnasema Tanzania namna gani?
Umetokelezea.
Nimetokelezea.
Eh.
Kijana, uliza jamaa huyu. Ah, sorry, sorry, hii kitu imetoka.
It's okay. It's okay. Uh-huh.
Yeah. So, nikafika pale niko number 1.
Mhm.
Nimelala mji wa Berlin.
Okay.
Ninauelewa sana mji wa Berlin sana.
Okay.
Mimi mtu nimetembea.
Okay.
Sasa raha nimeiwacha. Nikafika pale nikauliza, sorry, nikaingia pale nikaji heshima za Mwafrika.
Mhm. Yeah.
Za uongo lakini we pretend to be good.
You pretend like it be good, yeah.
Nikafika pale nikasema how are you sir?
Eh. Mm.
What do you want? Nikampa makaratasi yangu nini, akaniuliza. Kumbe alikuwa mlevi by the way.
Huyo huyo anatoka kutembea, eh?
Huyu jamaa ana interview bwana. Nilipofika Canada ndio nilikuja kujua wa native ni watu gani.
Watu gani walevi?
Walevi.
Okay.
Ni vile amepewa tu cheo.
Okay.
Akaniangusha, hata akanitukana. Wewe si hata popote, wewe nini?
Akakutukana.
You can't go anywhere.
Ehe.
Roho ikanidunda, ni mwenye mamlaka, ako na mamlaka, nitafanya nini?
Mhm. Mm.
So roho ikaniuma, niliumwa.
Uliumwa?
Yeah, niliumwa.
Alideny, alikupa deny visa.
He denied me a visa because me, I married a Canadian.
Okay. Mhm. Okay.
So when I go there to present my papers, then he is, kuna kitu kinaitwa appeal.
Mhm. Appeal, yeah, okay, okay.
You know appeal, yes.
Yeah, yes, yeah. Mm.
Sasa na mimi visa ya student, I was in Germany as a student.
Mm. Okay.
Sikuweza kusema nikae nchi ya mtu nikionyeshwa madharau.
Mhm. Oh, yeah.
Sijazoea madharau.
Okay, sure.
Iwe ni mwanamke anitoke, iwe ni mtoto wangu anitoke, lakini mtoto kama ni mchanga nitamkunja.
Mhm. Mm. Moto. Mhm. Mhm. Okay.
Waswahili husema samaki mkunje ngali mbichi.
Angali mbichi. Yes.
So nilijapitia mengi.
Mm. Okay, kwa hiyo turudi hapo ukapata deny visa ukiwa Ujerumani.
Yes.
Sasa when did you get the Canadian visa? Baada ya kurudi Kenya au wakati ukiwa Ujerumani?
Mimi nilirudi Kenya with the laptop.
Okay. Ehe. Laptop yako ilikuwa nini?
No money.
HP, ilikuwa Lenovo au MacBook?
Ilikuwa inaitwa Dell.
MacBook. Dell, okay, yeah, nakumbuka.
Na nikarudi Kenya.
Mhm.
I was so down, man. I grew up in Kenya, I love Kenya, man.
Mhm.
But kuna ukweli wa mambo.
Mm. Yeah.
Unaishi majuu sasa wewe.
Yes, yeah.
Sasa hivi sisemi Afrika ni mbaya.
Mhm.
Lakini unaelewa, ukishatoka hapa umezoea maisha fulani, mambo rahisi rahisi, vitu rahisi nini.
Mm. Mm. Mm.
Ndio kuna magumu, lakini not that extent.
Mm, yeah. Yeah, sure.
Nikarudi Afrika.
Mhm.
Uzuri mimi nilikuwa si mtu wa kukimbilia mapenzi, lakini nilikuwa na mpenzi.
Ulikuwa na mpenzi ambaye ni Mkenya au ni Canadian?
Huyu aliniokoa. No, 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 alikuwa Mjerumani.
Mjerumani, okay.
Nikarudi pale, hata nikituma mtoto kiosk akaninunulia sabuni ya shilingi 2, nimpe shilingi 10, anirudishi change.
Mm. Mm. Mm.
Na mimi sijazoea maisha kama hayo ya kudanganya danganywa.
Mm. Mm. Eh.
Hata nimemwambia rafiki zangu, huyu rafiki yangu story hizo.
Eh.
Unamtuma mtu unampa shilingi 10 akakununulia kitu cha shilingi 3 akurudishi change.
Mhm. Mm.
Unasikia hiyo bitterness?
Anaondoka anaondoka nayo.
Ndio ni ndogo kwangu, lakini akija niambie please, ndio hizo change.
Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Hiyo change yote nitampa.
Okay.
Nikapata mambo madogo madogo yanachukiza watu kusema hivi.
Mm.
Uzuri wangu katika maisha yangu sizoei kusikiza, lakini kuna wakati mwanadamu unafika unasema wacha nisikie tu for your own security.
Mm. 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 Okay. Yeah, sure.
So kitu niligundua katika maisha, ukishaenda Ulaya ama popote, ukishachukua ndege kutoka iwe Julius Nyerere Airport inaitwa huko ama JKIA Jomo Kenyatta, ukishaenda wewe ni mwingine, wewe ushakuwa adui, adui ya watu wenu.
Mhm. Mhm. Mm. Mm. Julius Nyerere Jomo Kenyatta. Eh. Okay. Okay.
Kama unawapa wewe ni rafiki, kama uwapi wewe ni adui, hata uwape.
Mm, yeah. Okay. Sasa go back, James, to how did you get the Canadian visa baada ya kurudi kurudi?
Thank you. Oh, mimi nilikuwa nimeoa Mkanada, lakini alikuwa ananipenda sana na nilimuoa tukiwa university moja huko Ujerumani.
Mhm. Okay. Okay.
Mimi nilisomea chuo kikuu cha Ruhr University, ni chuo kikubwa sana.
Mm.
Nikasoma hesabu na mathematics.
Mhm. Okay.
Nilipomaliza sasa wakaniambia nirudi nini.
Hesabu na mathematics ni vitu viwili tofauti au?
Yes. Sorry, sorry. Hesabu tunaita mathematics and Germanistic.
Eh. Okay, fine.
Ijerumani na hesabu.
Mhm. Okay.
Sorry.
Okay.
Yeah.
Good, okay.
So nilipomaliza si wakaniambia nitoke.
Okay.
Hawahitaji walimu wa hesabu, hawahitaji mtu wa kufunza Kijerumani juu Kijerumani ni lugha yao.
Mhm. Kijo. Okay, yeah.
Nikatoke niende kwetu nikafunza watu lugha.
No.
Lakini utamfunza Mwafrika gani huko?
Mm,
Ana hela, hataki, unamfunza bure?
wait.
Hapana.
Eh.
So mimi nilipompata mpenzi mu Canada, tunasoma chuo kimoja, tukaenda nchi inaitwa huko North Sea, Denmark.
Mhm. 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 Denmark, okay, yeah.
Kuna city ndogo inaitwa Faaborg.
Mhm.
I'm sorry to say my story sometimes.
Yeah, no, it's good. Yeah, just explain it.
Tukaenda huko, hiyo ndio city peke yake Ulaya, ya Western world, hiyo Ulaya.
Yeah. Mhm. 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 Okay. Mhm.
Unaoana, mnakula hapo kadina, mnakunywa pombe zenu.
Mhm.
Na ilikuwa maisha mzuri sana, mnapewa certificate ya marriage.
Ya marriage, okay.
Ndiye akachukua certificate na yeye tumemaliza masomo, anarudi Canada na mimi narudi zangu wapi? Kenya.
Kenya.
Akalia machozi na mimi nikalia yangu, wewe rudi, akaniwekea makaratasi inaitwa filing.
Okay. New file, okay.
Akakuja akanifailia makaratasi yangu, poa. Tukaanza mambo ya kungoja ngoja.
Ngoja.
Nani anajua ngoja ngoja? Yeah, life was so interesting.
Mkasubiri.
So tukasubiri, akawa anakuja Kenya wakati mimi niko pale, si ni watu wamesema, oh, umeripotiwa, oh. Lakini ndani ya roho yako unajua mwanaume.
Yeah, mwana, yeah.
Sasa mrembo anapokuja pale mzungu, na nilikuwa wakati huo, wakati nitoka Ujerumani, kwetu ni Kisii, lakini nikawa ninaishi Mombasa kwa sababu mimi nimelelewa Mombasa, nimesomea Mombasa, hata kama nimesomea bara, lakini Mombasa ni mji wangu. East or west, when I go home, man, I like to stay at Mombasa, nifanye mambo ya trrrr, kwa ocean, vile niko na raha zangu, eh.
Vitu vyako, uso wako, okay. Okay.
Mtoto wa beach, niko na marafiki wengi kuliko nyumbani. So nikafika, nilipofika nyumbani hata nianza kuvuta sigara.
Na ulikuwa hujai kuvuta sigara?
Oh, by the way, jamani, nilivuta sigara sana.
Jamaa ulivuta sigara. Okay.
Eh, mimi Afrika sikuvuta sigara. Lakini niliporudi nyumbani na ka stress, nilianza kula miraa. Unajua miraa?
Miraa. Mirungi sisi tunaita Tanzania.
Tumeitwa mirungi.
Yeah.
Sijawahi, hakuna Mkenya mungenipa hiyo Guinness Book of Records, ungeniona Mkenya aliyetafuna miraa sana chini ya miaka 2 ni mimi, lakini hawakuniweka.
Ina Ni wewe. Na ulikuwa no, tukirudi hapo kwenye miraa kabla tujaendelea. Ina under yake ikoje?
Oh yeah, man. Oh, it in comfort. Mimi ilikuwa I'm saying nilikuwa demu yangu huyu alioa anitafutia international job.
No, before kwanza. Okay.
Sasa international job ikani comfort juu nilikuwa na depression. Kitu kinaitwa depression ni real, bro. So
Hivi depression na high blood pressure ni tofauti?
depression ni wakati uko na mawazo, sijui tunaita umezongwa, kuzongwa ama kusongwa, kusongwa na unajua nyinyi wa Tanzania mnajua Kiswahili sana, ni songwa na mawazo mingi sana.
Kusongwa na mawazo. Msongo wa mawazo. Okay.
Lakini miezi 6 nilipokaa Kenya, ni demu yangu akamaliza kutoka Ujerumani akakuja Canada, aka-apply kitu kinaitwa appeal. Na mimi niko pale navuta sigara na kunywa pombe zangu na kula marungi, lakini ikafika mahali nikaamuka nikasema Afrika ni kwetu, stoki.
Yeah.
Kusema kweli, nilikuwa nimefika mahali nimeanza kupata hela nikiwa Afrika kuliko Ujerumani, na nimepata Waafrika wenye pesa, wanatoa magari poti, wananipa tembelea hiyo nirudishie kesho nini, natengeneza watu tofauti.
Okay.
Nikasema what the heck, I love Africa. Nikafungua restaurant. Restaurant ilikuwa inajulikana Washington DC, Mombasa.
Mombasa. Okay. Ilikuwa inapika chakula cha Kenya.
Sasa sasa demu yangu alikuwa anajulikana na watu fulani, rafiki fulani, wakanitumia zile screens za TV zikawekwa kwa meli, zikaletwa screen kama 10.
Okay. Okay.
Sasa nilikuwa na screen inatoshana kubwa, hii nimeweka Chelsea, whatever, si unajua Afrika wanapenda mambo
Okay. Yeah, you change, yeah. Okay, yeah.
na ma kitchen. Ukija watu nasikia masimu kutoka, hey, nafika Kenya, nafika Mombasa, kuku ipikwe hivi, sisi tu niko na watu natuma hapo. Na mimi kinywaji sikuwa nawachilia, lakini akili timamu, wafanyikazi wangu watatu wanalipwa vizuri and they were very happy.
Okay.
Uniform.
Tutarudi hapo. Kwa hiyo ambao unanifollow sasa hivi Instagram, ni kwamba niko na rafiki yangu kutoka Kenya, lakini kwa sasa ni raia wa Canada, anaitwa James. Unaweza James Okari Otandi.
James Okari. Otandi, Atandi. Atandi.
Hatari sana.
Atandi.
Afu ulishakuwa mwanajeshi before?
Oh, nilikuwa nataka kuwa mwanajeshi na mimi napenda wanajeshi. Lakini unajua hizi ni nguo tu, hii ni umbro. Unajua je?
Hivi Kenya hizo nguo ukivaa inakuwaje?
Hiyo ukicheza nao Kenya utachapwa vibaya sana.
Maana
Hii naiacha hapa.
Iko kama Tanzania.
We go these people are primitive, man.
Tanzania wanasema ukiingia hivi, yani wananiambia kuna ile military base.
Bro, they beat you.
Yani unakwenda straight kule unaanza kuambiwa kuna adhabu yao moja.
Unapewa wanakwambia ni kama Kenya ni una zile blocks, nini Kiswahili blocks, matofali unahamisha hapo unapeleka hapa, alafu baadaye unaambiwa rudisha
Ni kama Kenya tu, bro. Yeah. Kwa sababu wewe unaigiza mwanajeshi ama askari.
Sio askari.
Kwa sababu Afrika, kwa sababu ya umaskini. Hiyo tutarudia hilo topic next minutes coming.
Oh. Yeah. Next, yeah.
Waafrika wenzetu ukimpatia koti kama hii, alafu ashike kabunduki kabastora kambao,
Kabo.
utakojoa. Sorry, sorry kusema kukojoa.
Okay, tutakuja topic hiyo siku nyingine. Kama ndo unaingia sasa hivi, I thank so much. I appreciate kwa wewe ambaye unakuwa una subscribe na kushare kwenye YouTube channel yangu kama Shija TV, lakini pia kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook pamoja na Twitter unanifollow kama Deogratias.
Uko na TikTok?
Yes. Yeah. So guys, ninaye mshikaji wangu hapa James Okolo Okari, samani kwa kuharibu jina lake.
Okari. Ningeliweka TikTok yangu, ngoja niweke kidogo, tuendelee.
Ehe. Okay, sawa. Kwa hiyo napiga naye stori mbalimbali kwa sababu sisi wote ni East Africa. Tunasema kwamba sisi ni ndugu, sisi ni jamii moja, tunazungumza lugha moja, ingawa wenzangu anaweza kaongea lugha kama ya Kijaluo, akaongea Kikuyu. Hivyo unaongea Kijaluo, Kikuyu?
Mimi nilizaliwa Murang'a kwa wa Kikuyu kama Mkisii, lakini mimi siongei lugha ya Kijaluo. Naelewa Kijaluo, naelewa Kikuyu, lakini siwezi naongea Kikuyu ni kama Bantu, ni kama Kisukuma ama Kihaha, Kihehe ama Kichaga au nini.
Okay, bando. Yeah.
Lakini ukweli wa mambo hizi lugha zinaambatana kwa sababu sisi ni Wabantu.
Yeah.
Siongee lugha yoyote isipokuwa Kisii, Kiswahili, Kijerumani, Kizungu.
Okay. Ndo lugha ambazo unaongea.
Ikiwa nitasoma lugha nyingine, Kijumbani naongea Kijerumani is very nice.
Kijerumani unaongea vizuri? Kijerumani, German. Kweli?
Yes. Lakini vile nimekaa muda mrefu
Hebu waambie watu uko kwa Kijerumani, karibu sana Shija TV.
Herzlich willkommen in unsere Arbeiten. Herzlich willkommen. And Dankeschön and willkommen. Willkommen, welcome. Unsere Show.
Welcome, welcome.
Yeah.
Ila Shija sijaisikia, utakuwa umenitupa.
Unsere means ours. Unsere show.
Yeah.
Show ni kama show tu.
Yeah, okay.
Wao wazungu wanashare vitu vingine kama Wabantu unasema huyu ulikuwa unaongea lugha yangu ukasikia kidogo.
Oh,
Wazungu ndio hivyo.
Haiko kwenye show. Anyway, hem turudie pale. Nataka sasa tuende ili tuweze kumaliza. Tutakuwa na story nyingine sana na wewe next time. Ukapata fedha, mke wako, yani bwana yule demu wako akawa amefaili faili lako hapa Canada, IRCC, si ndio?
Yeah,
Ukaenda kuomba visa. Baada ya kuomba visa ukiwa Kenya?
mimi sikuomba visa kwa sababu nilikuwa mimi nigongewe muhuri huko mji wa Berlin huko Ujerumani.
Okay.
Sasa niliporudi Kenya, yule demu wangu akaenda akafile case kinaitwa emergency.
Okay.
Akachukua inaitwa MP, Member of Parliament, huko inaitwa Durham Region huko Toronto.
Okay. Member of Parliament. Okay. Okay.
Sasa yule demu alikuwa ananipenda sana.
Okay.
Ameningoja sana, unajua mzungu mzungu.
Ni mzungu au Mswahili? Mzungu, okay.
So pale ikafika wakati huo amefile kesi, kesi yangu ikaenda straight. Wakaanza hata kulaumu mwenye ali-interview huko Berlin kuwa amefanya makosa.
Okay.
Nikaambiwa sasa maisha pale nyumbani yamepanda, yamekuwa mazuri. Unajua pale Afrika unaita na kidole tu, "Hey baby, kuja hapa, kuja hapa," si kama huku ng'ambo.
Upwilo mwingi huko.
Sasa mimi ni
Bwana, ameongea James kitu kikubwa sana kwamba nyumbani ukiwa na fedha kila kitu kinakuwa kinarahisisha, ni mtelezo, bia, totos na vitu kama hivyo.
hela bwana, nyumbani nyumbani, nyoka.
Hapa unaweza kuwa una hela, una kila kitu, una push gari kali sana, lakini watoto nao ikawa shughuli vile vile. Hebu tuendelee basi, ikawa amefaili.
Yes. Mimi pale ikawa nikapigiwa simu, nikaambiwa nitume passport yangu kwenye embassy huko Berlin, Ujerumani.
Okay. Okay.
Nikaituma, sikufichi, niko nayo hadi sasa, inanikumbusha mambo mengi sana.
Okay.
Nilipoituma ikapigwa Mraba inaitwa immigrant na ilikuja, in fact ilifika siku 2 huko mji wa Berlin.
Mhm.
Unajua hapo kwenye mtandao you can do what you call tracking.
Okay, yeah, okay.
Unakuwa na ile namba, si unajua hayo mambo ya?
Yeah, sure, yeah.
Nikaona imefika. After 2 3 days, tam, tam, lazima ulipe pesa kiasi zaidi kurudi.
Yeah. Oh, yeah.
Lakini mimi nilikuwa na ufunguo wangu mwenyewe kwenye posta, sanduku la posta.
Mm.
Kwa sababu gani?
Mhm. Mhm.
Katika maisha haya na hiki tunawashauri watu wengi, unapo deal na maisha yako mwenyewe na secret, usiwahi share ufunguo.
Mm. Mhm.
Nimeambiwa rafiki yangu, namuita ndugu na yeye ananiita ndugu, ndugu werevu.
Mhm. Yeah. Yeah, sure. Sure, nice, yeah.
So nikaenda pale, nilipoona passport yangu, hata nilimpa rafiki fulani ufunguo bure, nikamwambia nimekulipia miezi 6, sina naja nayo posta, sanduku la posta ishamalizana nalo.
Mm. Mhm. Mm. Wow. Mm. Mm. Mm.
Nimeona stamp hapo, immigrant.
Immigrant.
Eh.
Eh.
Ah, sasa hapo nikajiuliza, Mungu, napenda Afrika sana, nitoke tena?
Eh. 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 Mm. Mm.
Biashara nimedhibiti, mambo nimeyadhibiti, niende kufanya nini tena ng'ambo?
Mhm. Mhm. Mhm.
Juu nishaonja ng'ambo, eh?
Yeah, sure.
Nikafikiria, lakini katika circle of friends lazima ukutane na warafiki uwaulize nifanyeje.
Mm. Mm.
Wengine wakaniambia, if you have nothing to lose, just go.
Mm. Mhm. Mhm.
Biashara namna gani? Nikapata wanunuzi wakanunua biashara yangu,
Mhm. Yaani ukabinafsisha sasa ile biashara yako ile.
nikapata tikati. Yeah, lakini nikataka kujua rafiki zangu ni nani na jamii ni nani.
Mm. Mhm. Mhm.
Nikafanya mchango wa nyumbani. Nakumbuka kuna mzee siwezi msahau nyumbani.
Mm.
Aliniletea mahindi, Kenya tunasema gorogoro.
Mm.
Ile kimbo ya zamani ile kubwa.
Yeah, kubwa. Yeah, yeah.
Unaikumbuka eh? Akaniletea mahindi, nifanya mchango, watu wanichangie kidogo.
Mhm. Mhm.
Mzee mmoja akaleta mahindi yaliyooza. Ati mimi niuze mahindi.
Mm. Mhm.
Mahindi 0 point, yani ameleta mchango wake kwa nataka pesa cash.
Ili uuze ile ufanyaje? Yani uuze ile ufanyaje? Upate nauli au? Okay.
Ameniletea mahindi nikauze nipate pesa.
Mhm. Wewe ulikuwa unataka mchango wa nini?
Akanionyesha madharau. I need a ticket. But already I have money, I want to involve my people.
Ah, okay. So ticket, yeah. Mm, okay.
You know?
Mhm.
Wasije wakasema niko na ubinafsi, ni munafiki na you understand.
Mhm. Yeah.
Lakini nikapata katika maisha yako, fight your war alone.
Mm. Mm. Mm.
Hapo nikasema no.
Mm.
Nikauza kajisehemu kangu.
Mm.
Unaelewa kuuza
Eh, kilandi chako.
na ile savings.
Eh, uko nani?
Pata ticket na I think ilikuwa one direct ilikuwa $1,200.
Tiketi ilikuwa unahitaji kama shilingi ngapi Kenya money? Elfu
No, I think it was thousand. I can't remember very well, but ilikuwa mingi.
It was in between your 1000 to 2000.
Yeah, but hiyo ni pesa mingi Afrika.
Of course, yeah.
Yeah. Then I left.
Ukaingia Canada.
Yeah, but Canada nilikuwa nataka tu nikae kidogo, nitoke nirudi Afrika, nikuwe mbunge, nikuwe Magufuli.
Mm. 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 Anyway, tutaendelea siku nyingine na mshikaji wangu maka ana stori ndefu sana tangu ambapo ameanzia Ujerumani na amefika mpaka Kenya akaanzisha biashara ya restaurant na baadaye akawa amepata file, yani kwa maana akawa tayari ameshaingia kwenye system ya immigration RSC, maana immigration refugees na bla bla bla, kwa umepata hiyo status yako kuingia.
Yeah. Mimi si kuingia kwa mambo ya refugees.
Wewe umeingia kwa
Nimeingia Ujerumani, sorry, Canada as a migrant.
Canada? Yeah. Yeah, okay.
Si kuingia mambo haya yanayofuata.
Yeah, mengine mengine yanafuata.
Si ya blame.
Basi achana nayo, tutayazungumza siku nyingine.
Lakini niko na rafiki zangu.
Yeah.
Mimi nimefanya course ya immigration.
Mm. Okay.
So consultant. I'm a immigration consultant.
Okay. Okay.
Hata kama niko na kazi yangu ya kando, hayo ni mambo naongea na watu mengine.
Mhm. Ya mengine
Kuna tutazungumza baadaye.
tutayazungumza siku nyingine.
Yes, yeah.
Sasa mshikaji wangu ndo amenipa story kama ambavyo mmemsikia tangu ambapo safari yake ilipoanza. Kikubwa ambacho mi kimeni inspire, nimecheka, kimekuwa so funny kwenye mazungumzo yangu ni kwamba amekaa Ujerumani kama miaka 5, lakini alirudi Kenya akiwa na laptop ya Dell. Sasa just imagine 5 years in Germany, unarudi Kenya, alafu you turn over with a Dell computer, tena laptop ambayo sasa inawezekana ulikuwa unaitumia kwenye nini hiyo laptop baada ya kurudi Kenya?
And you turn home with the Dell computer, man. Yeah. Nilipofika Kenya sasa, unajua pale hatuna wifi. Sasa nikapata kuna kadude fulani kalikuwa kama kafinga hivi, lakini kako na ile USB. Unaenda kama Safaricom, unaambia, "Please put me this," inaitwaje?
Music au whatever.
No, si music.
Nani, GB.
GB.
Yeah, GB.
Uniweke Sasa hapo mambo haya sikuwa nimezoea.
Yeah. Yeah.
Ati muniwekea gigabytes sijui nini, whatever.
Gigabyte,
Alafu wananiwekea, wananiambia ati tumekuwekea 3000 shillings ya Safaricom.
Au ni Safaricom hao.
Alafu na ka socket hivi naenda, oh shit, niko na internet. Hata sasa nikitembea na laptop yangu everywhere niko na full time coverage.
Unakaa unafanya kazi zako zote.
Yeah, lakini kalikuwa naisha haraka sana nikashindwa. Sasa nitanunua avocado nikule ama nitaenda restaurant ama lakini I need to talk some people.
Au au uende tena kwenye to some people.
Wacha ninunue tu avocado moja alafu nijaze hii GB sijui nini.
GB, yeah, okay, thank you so much.
Maisha ya Afrika, man. I love Africa.
Thank you so much ambao wewe unanifollow kwenye mitandao yangu ya kijamii kama Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa maana ya X ni Deogratias Shija tu ndo jina hili. Lakini unaweza kwenda kwenye account yangu ya YouTube na kunifollow au kusubscribe na kushare na kucomment kama Shija TV. Nitapiga naye story nyingi sana kwa sababu bado niko naye na ndio mshikaji wangu, unajua kuna ushikaji, kuna ushikaji, kuna undugu.
Yeah. Alafu niko na mtandao wa TikTok, wanaonifuata marafiki zangu kutoka nyumbani Kenya na marafiki zangu kutoka Marekani na Australia na kwingineko Uarabuni, kama vile hizo nchi za Uarabuni kuanzia Lebanon, Turkey, Dubai, wherever, Saudi Arabia.
Za Uarabuni. Yeah. We just All right, we just appreciate it.
We appreciate you and thank you so much.
Thank you so much. Thank you so much.
Tunawapenda sana.
Deogratias Shija Tikoko tunawapenda sana.
Yes.
Na leo nilikuwa na mwanangu kabisa, my neighbor, unajua kutoka Tanzania. Mimi nimefika Nairobi. Sijai kufika, never been to Mombasa.
Yeah.
Lakini I've been to Nairobi kwa sababu nilikuwa nafanya biashara na watu wanaita DSTV.
Your DSTV.
Yeah, DSTV. Kwenye Maisha Magic Bongo.
Hey, man, wewe mtu mkubwa, man.
It's one of.
Eh, right.
Kwa hiyo mara nyingi nilikuwa nakwenda kule kwa ajili ya kibiashara na kufanya na mambo mbili tatu. Kwa hiyo nimeona ukarimu na washikaji wa Kenya, it's so nice, nimependa. Na kuna wengine nilikuwa na invite. Nimefanya kazi pia.
Yeah.
Kuna msanii mkubwa pale anaitwa Baraza. Alikuwa kwenye yuko kwenye series nyingi sana sana. Is one of the big actor in Kenya. Nimefanya na Baraza.
Yeah.
So thank you so much, I really appreciate it. Watu wa TikTok tutakaa hapa bado tutakuwa live, lakini wewe ambaye uko YouTube nasema asante sana kwa kunifuatilia na kuniangalia sana. Niko na ndugu yangu, next time tutakuwa tunapiga naye story nyingine sana.
Niko na mtandao wangu wa YouTube niliufanya nikiwa Ujerumani wakati YouTube ilikuwa mpya. Kitu kiko funny.
Okay.
Si tulikuwa tunatumia kucheza muziki tu nini.
Okay, basi James, ngoja nimalize hapa alafu bado tutabaki kwenye TikTok.
Kiongea na ndugu zangu.
Kwa hiyo nikushukuru sana ambaye wewe uko kwenye YouTube channel yangu ya Deogratias Shija. Next time nitakuwa naye mgeni wangu, tutaendelea kupiga story mbili tatu kuhusiana na maisha sasa alivyofika Canada, ilikuwaje, huyo mzungu bado yuko naye au hayuko naye, watoto, ana watoto, ana plani gani ya kurudi tena Kenya au ndo ameshalikita hapa. Kwa hiyo sasa itakuwa ni session nyingine siku nyingine, lakini kwenye wewe TikTok tutabaki na wewe, uone ujinga ujinga wetu, maana hapa kwanza sasa hivi tutakuwa tunakunywa mambo yetu. Kwenye TikTok tutabaki live, lakini hapa kwenye YouTube namalizia niseme asante mpaka siku nyingine, bye bye.
Bye bye.